Ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo kwa siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wa mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, huku ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa ziwa Victoria. Na kiwango cha juu zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 38 katika mkoa wa Kilimanjaro. Viashiria vya mvua vinaonekana kupungua katika baadhi ya maeneo, huku vikionekana kwa kiasi kidogo katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria pamoja na maeneo ya mwambao wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi kutakuwa kuna hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Simiyu na maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu pia ukanda wa ziwa Victoria na magharibi mwa nchi kutarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, visiwa vya Mafia pamoja na pwani ya kusini, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu zote zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Hebu tumalizie sasa utabiri wetu wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo katika baadhi ya miji hapa nchini. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, huku mkoa wa Dodoma ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro pia ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Mbeya tarehe 14, 15 na 16 kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, huku mkoa wa Morogoro pia ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa tarehe 14, 15 na tarehe 16. Mkoa wa Arusha ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa usiku huu hatuna la ziada, ni kuombe tena tukutane hapo kesho mida katika maia. Asante na nikutakie usiku mwema.